Katika msikiti wa BAKWATA Kinondoni pale makao makuu, ambapo napo pia utaswaliwa pia, na baada ya hapo basi utaanza safari kuelekea kule Mkata Tanga, ambapo mwili huu utakwenda kuhifadhiwa huko biidhnillahi alkarim insha Allahu taala. Kilicho muhimu na kilicho bora muda na wakati kama huu, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuamrisha na kutuelekeza, ni kumwombea dua ama kuzidisha kumwombea dua za maghfira, Mwenyezi Mungu amsamehe pale alipokosea na aweze kumkubali, aweze kumpokea kama radhiyatan mardhiya, yeye akiwa radhi naye, naye akiwa radhi na Allah tabaraka wa taala. Maandalizi sasa yakiendelea kwa ajili ya kusalia mwili huu hivi sasa, ambapo Mufti Mkuu wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir ndiye ambaye ataongoza sala hii kwa ajili ya maiti ndugu yetu, shekhe wetu, mwalimu wetu Sheikh Muhammad Idi ambaye tayari amekwisha tangulia mbele ya Allah tabaraka wa taala, kama ambavyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ametufundisha. Cha muhimu ni kumtakia kauli thabiti muda na wakati kama huu. Mwenyezi Mungu amsamehe makosa yake na kumuomba Allah tabaraka wa taala amjalie kauli thabiti insha Allah taala, ili atakapokwenda kukutana naye basi awe amemridhia insha Allah taala. Miongoni mwa zile haki sita ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha Waislamu, moja ni hii ambayo tunakwenda kuitekeleza muda si mrefu kutokea sasa, ya kumsalia ndugu yetu, lakini hali kadhalika vile vile basi kuhakikisha miongoni mwetu tunatoka kwa ajili ya kwenda kustiri mwili wake katika kabri yake ambayo basi bila shaka maisha yake barzakh ndipo yatakapokwenda kuendelea hapo. Hivi sasa tayari amekwishaanza maisha ya barzakh na anaelekea sasa katika eneo ambalo bila shaka Allah tabaraka wa taala amekadiria iende kastiriwe huko biidhnillahi taala inshallah, kama ambavyo Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'ani tukufu ya kwamba hakuna yeyote miongoni mwetu anayefahamu atafia wapi, lakini atakuwa katika ardhi gani. Basi namna hiyo miongoni mwa mambo yale matano ambayo Allah tabaraka wa taala ameyafanya kuwa ni siri, hakuna yeyote anayetambua juu ya mambo hayo. Na moja kwa moja sasa Mufti akiwa anatuongoza kwa ajili ya salatul janaiz. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.
Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yawmiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina as-siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alayhim ghayril maghdubi 'alayhim waladdallin. Na hivi ndivyo ambavyo mwili huu unatoka sasa, mtazamaji, ili kupisha salat al-asr iweze kuchukua nafasi muda na wakati kama huu, na muda na baada ya salat al-asr basi utapelekwa kule msikiti wa makao makuu BAKWATA kwa ajili ya kuswaliwa tena, na baada ya hapo basi.